It'll make it far more attractive for people.
Na bunge la kaunti ya Meru kwa mara ya tatu limeidhinisha hoja ya kumng'atua mamlakani gavana wa kaunti hiyo Kawira Mwangaza. Wawakilishi wa wadi wa Meru wanamkashifu gavana kwa makosa ya matumizi mabaya ya afisi pamoja na ukiukaji wa katiba na sheria nyinginezo. Hoja hiyo iliwasilishwa bungeni na naibu kiongozi wa wengi katika bunge la kaunti ya Meru Zipporah Kinya na kuungwa mkono na wawakilishi wadi 49 kati ya 17 ama dhidi ya 17. Hatima yake sasa iko mikononi mwa bunge la Seneti ambalo tayari limemwokoa mara mbili. Clement Masombo na maelezo zaidi.
Kwa mara ya tatu, gavana wa Meru Kawira Mwangaza amejipata tena gizani baada ya bunge la kaunti hiyo kuidhinisha hoja kumng'atua mamlakani.
And the ayes, those who voted for the ayes are 49.
Mwangaza ameng'atuliwa mamlakani baada ya wawakilishi wa wadi 49 kuidhinisha hoja hiyo huku wengine 17 wakiipinga.
The results are that the ayes have it and the motion is passed and the governor stands impeached by the County Assembly of Meru.
Kwenye hoja iliyowasilishwa na naibu kiongozi wa wengi bungeni Zipporah Kinya, Mwangaza anakabiliana na madai matatu yakiwemo ukiukaji wa katiba na sheria zingine na matumizi mabaya ya ofisi.
Count number 1, gross violation of the Constitution and other laws.
Kwa madai ya ukiukaji wa katiba, inadaiwa kuwa Mwangaza alikiuka sheria kwa kubatili uteuzi wa Virginia Kawira kama katibu wa bodi ya huduma za umma kaunti ya Meru pamoja na kufeli kuteua wenyekiti wa bodi zingine ya kaunti hiyo.
Illegally revoking the appointment of CPA Virginia Kawira Miriti as the Secretary stroke CEO of the Meru County Public Service Board.
There is no one else in this county who can appoint a chair for the boards in question.
The motion to me is exceptional, Madam Speaker, and I support it in all ways.
Hata hivyo, waliopinga hoja hiyo walipuuzilia mbali madai dhidi ya Mwangaza wakisema kuwa utendakazi wa bunge hilo umeingiliwa na wanasiasa wengine.
The list of the issues listed there does not relate in any way with the counts that are provided in the impeachment. It is ridiculous, Honorable Speaker.
Mr. Speaker, may I say that this is just a cheap political scheme which is schemed to take power of this county through back door, and we shall not allow it.
Mwangaza amekuwa akipuuzilia mbali hatua za bunge la Meru akiwakashifu wawakilishi wa wadi kwa kushirikiana na watu aliowaita mahasimu wake wa kisiasa. Mwaka uliopita, naibu wa rais Rigathi Gachagua aliongoza mazungumzo ya maridhiano kati ya Mwangaza na wawakilishi wa wadi wa Meru nyumbani kwake kaunti ya Nyeri. Hata hivyo, yaonekana maridhiano hayo yalikuwa ya muda tu. Hatima ya Mwangaza sasa iko mikononi mwa bunge la Seneti ambako macho yote yameelekezwa kuona iwapo Seneti itamuokoa kwa mara ya tatu. Mwangaza anaingia kwenye historia kama gavana aliyeng'atuliwa uongozini mara nyingi zaidi kwa muhula mmoja nchini Kenya. Clement Masombo, KTN News.